Sijakuelewa. Nipe maana yako. Una maana gani kumuulizia Regina na kujiulizia wewe mwenyewe kuniulizia habari zako? Hebu nifafanulie.
Nisikilize we mganga Uchwala, narudia tena ukuuliza kwa mara ya mwisho. Unanijua mimi kama nani yako? Na je, mama yangu Regina unamfahamu au haumfahamu?
Unataka kujua ili iweje?
Ili nijue. Au kuna maana nyingine ya kujua unayoifahamu wewe? Nipe jibu nikupe kile nilichobarikiwa.
Eh?
Entebbe, Kampala, Uganda. Unasoma unaandika, usijitoe akili saiboko. Hivi wewe ni mwanaume gani? Bora hata wenzako ambao hawatunzi familia zao wanaitwa wanaume suruali, lakini wanakaa na familia zao. Baba linakuwepo tu nyumbani kama lipambo. Wewe sijui tukuwe kwenye wanaume gani, sijui wanaume nini. Tufanye hivi. Yaani wewe hata wanaume suruali haukufai, wewe ni mwanaume boxer. Usijitoe akili kabisa. Ukaona mimi ni taila sielewi, nishajua kila kitu. Hivi unaanzaje kukaa mbali na una familia? Kuendekeza mauganga, kujikuta wewe sijui ndo mganga wa Farao. Unawezaje kukaa mbali na mkeo mpaka ajifungua huna taarifa zake?
Unavonihoji au maswali bila heshima, unanihoji kama nani?
Ninakuhoji kama yai lako au kiuno chako hakinitambui. Yaani kama unajua hauwezi na mambo ya familia, kipi kilikutuma ukafungue suruali yako kwa mwanamke wa watu, upeleke mihemko yako, mihemko mshindo mpaka ukampa mimba? Umekomana mauganga, unajua kipi kilitokea kwa mkeo?
Labda nikwambie kitu. Kumbuka haya yote unayoongea hujui ugomvi wangu mimi na huyo mama yako Regina. Naona unaongea tu bila mpangilio.
Huo mpangilio unaotaka ni wa mayai au wa biskuti dukani? Hebu tulia nimalize kuongea. Eti hakuna unachokijua kuhusu ugomvi wa mimi na huyo mama yako. Sikiliza dingi. Leo nakupa makavu live na ukweli wote uliotokea huko nyuma. Mimi friji langu la mtumba ni la Kichina, ni kubwa kila ligandisha hata kisoda. Leo napata ukweli makavu yako. Hichi kijiji kinaongozwa na yule mwenzako sijui nani mwanamboka ambaye hana mtoto naye sijui kizazi chake ishategea panya, na ule nagi ni kule mlimani. Mlitunga sheria kwamba mtu akijifungua mapacha auawe, au sio nyie?
Sasa sheria za kijiji zilizotungwa wewe zinakuhusu nini kama mwanakijiji?
Zinanihusu kwa maana mkeo alijifungua mapacha, mimi nina pacha wangu ambaye anaishi mjini. Yaani mauganga yako na masheria yenu ya ajabu ajabu yakafanya nitengane na ndugu yangu kaenda mjini, wamemharibu kawa mpole mpaka anaweza kupigwa kibao na nzi. Yote ni kwa ajili yako wewe baba mwanaume boxer.
Unasemaje wewe? Yaani Regina alijifungua mapacha? Ina maana wewe una pacha wako?
Unauliza nyama ya nguruwe msikitini. Na sio kwamba ulikuwa hujui, huo ndio ukweli. Najua kabisa ulikuwa unajua kama mimi ni mwanao. Unajua kabisa na unakausha kabisa bila hata aibu. Sasa nisikilize kwa makini dingi. Mwanaume boxer, nilikuwa na mpango kesho kuja kwenye hicho kikao chenu, ila siji. Maana nikija kama sio kukudhalilisha kwa hicho kikao, nitakupiga. Siendi kokote na hutanifanya chochote. Wewe sio maana hicho kikao.
Nimekusikiliza muda mrefu ila mimi sijaongea. Unachosema ni kweli, ila huyo mama yenu hakuweza kunisikiliza kile nilichokuwa nakitaka mimi. Angenisikiliza yote asingetokea. Sasa hapa siongei kama baba yako, naongea kama Saiboko, mganga wa hichi kijiji. Kesho kuna kikao cha wanakijiji wote, lazima uje, la sivyo hayo mabaya yataukuta wewe wa kwanza.
Kesho siji mabaya yatakuja, yatakukuta wewe wa kwanza. Na mimi hapa siongei kama mwanakijiji, naongea kama mwanafamilia yako. Siji kwenye kikao. Kama mnataka mje, mfanyie kwangu hayo mabaya ambayo yanataka kuja kunikuta yaje. Ya tena yapigie simu ya wai, yaambie nishapitia mabaya mengi, sembuse hayo mapya. Yangekuwa yanakuja nabadilisha jinsia sawa, lakini kama yanakuja nabaki hivi hivi mwanaume, nakufa mwanaume, hakuna jipya. Yaambie ya wai. Hiyo damu yako nyingine ipo hapa hapa kijijini. Sasa mimi naondoka. Siku nikiweka mguu mbele yako tena na kuvua ile dude lako la hapo usoni, si watu hawakujui, watakujua. Mimi nataka mambo ya ajabu ajabu. Mwone kichwa kama mtungi umegeuzwa.
Atakayenipa haya majibu yote na kunifelisha kwenye mipango yangu ni huyo mama yako.
Na wewe si ni mwanaume? Nenda nisikie mama Yombo analia au umeenda kumfokea.
Utaniambia Israeli jina lake la utoto alikuwa anaitwa nani?
Bibi, kumbe bado upo hapa kijijini. Mimi nilijua ushampata mjukuu wako na ushaondoka kurudi kijijini kwenu.
Ndiyo, nishampata, ila nafikiri kesho ndo nitaanza safari ya kurudi kijijini kwetu. Kuna vitu nilikuwa navisubiri vikamilike. Vipi wewe, mambo yako bado hajakamilika pia?
Yaani bibi, sijajua nampata wapi huyo mtoto. Nashindwa paka kuuliza kwa sababu mimi ni mwanakijiji mgeni. Kwa hiyo nikiuliza wanaweza wakanisi mimi vibaya. Wakaanza kunihojihoji, na pia akipata matatizo yule inawezekana tena mimi ndo nimesababisha kwa sababu mimi ndo nimemuulizia. Ila leo nitamuuliza yule mzee ninayekaa naye pale pale ninapokaa.
Inaonekana bado hayajua kama yeye ndo Bamwele Olemba halisi. Unakaa na watu. Jana nilisikia mlio wa mbwa mwitu, ila nikaja mpaka pale kwenye eneo ambao nimesikia, lakini sikukuta watu.
Ah, ndio bibi, nilitaka kubadilika ila niliona mbuzi nikamla, ndio yule mzee akanijua kama mimi ni mbwa mwitu, ndo akaamua kunihifadhi na aishi kwake mpaka sasa hivi. Anaishi na mtoto wake mmoja, ila sio mkubwa sana, ni mtoto tu mdogo mdogo. Jina yake anaitwa Sofia na babake huyo anaitwa Yombo.
Yombo? Yombo yupo hai?
Ndiyo bibi, kwani unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu. Ni kama nishawahi kumsikia tu.
Basi ndo huyo, ana roho nzuri sana, sema anaongea sana, ndo nakaa kwake sasa hivi.
Hii inawezekanaje? Haiwezekani, lazima nifuatilie ukweli. Haiwezekani Yombo awe hai mpaka sasa hivi. Yaani leo ilikuwa ikiongezeka dakika chache tu nilikuwa namtoa meno ya chumbani ya sebleni na bakiza mawili kwa ajili ya kuchekea. Wewe Shevania, Mariamu, njoo hapa. Yaani leo siku imeanza vibaya, asubuhi asubuhi nimelambwa makofi, mchana nikaletewa ndugu, jioni ndo hii nimeenda kumchamba mtu, sijui nitapumzika saa ngapi. Mdomo wenyewe sijui yaani mpaka unachoka. Sasa hata siupumzishi. Kumbe usharudi, mimi jua tena hauonekani. Hicho kipele chako cha kihelehele nitakuja kukikuna na panga. Kiache kiendelee kukuwasha tu. Huyu mbwa kasharudi hapa au bado? Sijamuona mimi akirudi, bado hajarudi. Yaani anazuulisha tu kwa mikia yake. Leo kashinda wapi? Anajifanya mgeni ile miguuni kama kalambwa na mbwa wenzake. Anatembea tembea tu kama mbwa koko. Kaniletea maji ya kunywa bana. Sasa bosi, hapa ndo kwake. Sasa hapa sijui ungesubiri hapa nje nikakuitie. Afadhali umejuaje?
Ibwa ukaniitie, mimi nilijua ananiambia tuingie ndani. Yaani nyumba ilivyoinama hivyo, muda wowote inaleta maafa, ndo mimi niingie ndani. Hebu kaniitie. Mimi yani kwanza mimi kulala kwenye hichi kijumba. Si bora nilale kwenye mdomo wa mamba.
Sawa bosi, ngoja sasa nikuitie hapa hapa nje anakuja. Yaani mimi siku nikija kupata hela namnunua yule nagini wa kule milimani. Anakuwa tu kazi yake ni kunichezea mimi kinyoka nyoka kama nyoka wa Wahindi. Na nani tena ya gonga hodi? Karibu. Fungua mlango uko wazi. Bobby. Karibu tena kwa mara nyingine. Ulisahau nini? Mbona umeondoka na kila kitu? Kipi uliacha? Hapana, sio hivyo Yombo. Nimekuja na habari. Nitaongezisema sasa haraka haraka kwa sababu mimi muda wa kupika umefika na watu wakija kwangu mimi waga sipiki mpaka waondoke. Kwa hiyo siwezi nikakuficha, nikuficha ili weje. Kwa hiyo bora useme haraka haraka ili mimi nijiandae kwa ajili ya kupika, wewe umeshaondoka. Ili niweze kula na mifugo yangu. Mifugo? Sawa, sasa hapa sijaja kukaa sana ila nimekuja na bosi wangu ambaye anataka kuongea na wewe. Yaani bosi wako ana shida na mimi. Ana shida gani? Sasa aingie ndani. Amesema utoke nje, sidhani kama ataweza kuingia ndani, yule ni tajiri. Kama yeye ni tajiri, mimi ni masikini jeuri. Kama hataki kuingia ndani, mrudishe ulipomtoa. Sitoki nje. Kaja kwangu tuongelee ndani. Ningeenda kwake ningeongelea kwake. Basi sawa, ngoja nikamwambie. Vipi, anakuja? Basi. Amegoma kutoka nje, amesema wewe ndo uingie ndani, kama hutaki basi uondoke.
Iyo, yani mimi niingie kwa hicho kichuguu? Ana kiburi cha nini na pesa hana? Acha nijikaze niingie ndani.
Sasa wewe subiri hapa nje, kwa sababu mimi siongeagi biashara nikiwa naongea na watu wawili. Kwa hiyo nataka niongee na mtu mmoja, ndio ninavyopendaga hivyo. Acha nikafanya naye biashara, ila acha nijikaze, maana nyumba ikija kundondokea mimi pengo langu halizibiki. Leo uko ndani.
Yaani leo usifanye makosa. Ela niloahidiwa lazima niipate, ni kubwa sana, sijawahi kuishika. Kwa lazima nifanye. Sitaki kujua kipi kitatokea, ila nilishaona baadhi ya visima. Kwa hiyo kazi haitakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nasubiri tu giza liingie nikamilishe kazi yangu. Sitaki kujua kipi kitatokea kwa hawa wananchi. Nachoangalia mimi ni maisha yangu kubadilika.
Hivi mume wangu, tangu asubuhi hauchoi kutembea? Yaani kwako pamekuwa kama chooni tu, unaingia na kutoka, unaingia kutoka. Mwanao kaamka anaumwa homa asubuhi, ila hata kushinda na mwanao muangalie hali yake mpaka jioni imeingia, we ni kuzurura tu.
Sasa nikaenda mwangalia mtoto mimi hospitali, wewe kichaa nini? Kwa hiyo mimi nika nyumbani ndo anapona. Mama yake si yupo, wewe umekufa. Alafu wewe naye kama vile unakosa vitu vya kuongea ongea, wewe unanyamaza.
Yaani mwanaume kutafutiwa na wazazi kazi kweli kweli, yaani sijui upoje.
Wewe umechaguliwa na wazazi, wewe umechaguliwa na mashetani, utajua mwenyewe. Wewe wazani mimi kukaa hapa kila saa na kaka nyumbani mimi mwanamke. Wewe kazi yako ni kukaa nyumbani lea mtoto. Kwanza mimi na njaa.
Miogo lichemsha asubuhi ipo ndani, kachukue, ndo tunakula mpaka usiku.
He, jamani, nyinyi msikieni huyu. Yaani asubuhi mpaka kuna kucha, kesho yake asubuhi tunakula mihogo. Hii siku ya tatu mimi natafuta nguvu za kiume. Kukaa unalishalisha miogo mfululizo, mtoto wa mwanamke mwenzio wewe bora mbaya wewe.
Hautaki miogo wewe, kafanye kazi. Tunategemea kishamba hicho kidogo unachokitegemea. Ndio umelima vitu vitu, viazi na mihogo. Watakula vitamu. Si ufanye kazi.
Nijibu vizuri wewe Tundulubeti wewe. Pumbavu, nijibu vizuri mimi mume wako. Nitakuja siku nikupige nikuue humu ndani.
Umeambiwa kwetu nimeua.
Yaani ningejua ningesikiza marafiki. Kuoa mapema ja ukweli. Natukanwa naangalia tu enzi zangu, huyu nishamtia bao. Sasa hivi angekuwa anapapasa chumbani kwake akalale. Kibao mpaka haoni mbele.
Yeah, ni nyumba za kimasikini ni za kimasikini tu. Nasikia hewa nzito. Sasa hebu tuongee haraka haraka kabla sijafia humu ndani. Kwa sababu mbali na majina, kwa majina mimi naitwa Kaijage Maximilian Stadiraus Bashaija Mutabingwa Muganzi. Ni bilionea, nina fueza nyingi, sio fueza ndogo. Namiliki kampuni ya magari na pia nina TV yangu ambayo huwa narusha vipindi. Pia nina nyumba kubwa mjini nzuri nzuri sana, ziko nyingi sio moja. Pia nina magari, nina Range, nina Rolls Royce, nina Benz, nina Murano, nina Altezza, nina Alphard, nina magari mengi mpaka kubebea maiti. Yako mengi kibao, mengine nakodisha. Ndo salamu. Sasa masikini masikini. Usikimbilie salamu, we salamu itakusaidia nini? Jeneza lako unanunulia salamu, au watu kwenye msiba wako watakula salamu? Mimi salamu sina shida nazo. Uwezo ndio nao, naweza kununua hii nyumba yako nikabomoa nikajenga mlima. Yani umeingiza hizo ngwandula zako humu kwenye nyumba yangu, umeanza zalau. Sasa kabla sijakufungulia koki ya maneno, nataka kujua kwanza ni shida yako gani imekufanya uingize huo moyo wako humu ndani. Sasa mimi nimekuja hapa na shida moja. Nataka kukupa kazi ya uandishi wa habari, uwe kama ndugu yako Bobi, nitakulipa vizuri, utakula vizuri, utalala pazuri, utafanya vyote vizuri vizuri. Yani kumbe umekuja kwangu kunipa kazi, unanipa kazi kwa dharau. Yani hivi unanijua vizuri kweli? Eti yo utakula pazuri, unanunulia mdomo mpya. Eti yo usijui utalala pazuri, kuna usingizi tofauti na unaojua. Yani ndo tatizo la masikini. Sasa wewe wataka tena tushindane? Mimi kushindana na mtu ambaye hata ukimfanyia operation ya mwili damu haipo, yani kinyesi ndo kimejaa kwenye damu. Siwezi kushindana na mtu kama wewe. Ni kusema tu umekubali au la.
Baba, huyu ndo yule mgeni ambaye alikuja asubuhi akakutukana na akaondoka, akasema sisi hapa ni masichini, si masichini. Ndo huyu.
Aha. Kumbe ndo huyu. Sasa nishapata ufunguo.
Ndo utajua ule msemo wa Mungu akupi vyote. Mimi sina hela, ila nitamuonesha nimebarikiwa kipi. Hajui kama nilianza kuumbwa mdomo kabla ya mwili. Kimeumana.